Ni habari mbichi ambazo nimewaletea. Tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Nitawapa habari kuhusu vita kati ya wazalendo na wavamizi wa AFC M23 ndani ya Sud Kivu. Wazalendo wa CPLC hawa wanaongozwa na Generale Ngoma Nzito walipigana na AFC M23 Twirwaneho Red Tabara ndani ya Rugezi. Nitawaingiza kabisa ndani ya habari hizi. Ni habari ambapo tutaingia ndani ya Rutshuru. Wazalendo wa SMC walikuja kupigana na AFC M23 mpaka wakairepuse ndani ya mapigano ambayo yalikamata siku yote. Habari huko kabisa ni wakaji ambao wanateseka baada ya mapigano haya, walikuja kupoteza vitu tofauti. Nitawapa habari kamili kuhusu mapigano haya. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye mko naye, na waomba kujiabone, musubscribe ili kuendelea kuwa nami tano kwa tano, mupartage habari hizi ziwafikie wengi, mu comment na mu like pia, mujiunge nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp, mtuandikie kwenye namba hiyo ambayo iko hapo chini, au muguse kwenye link ambayo iko hapo chini ya titre. Habari zetu tutazianzia ndani ya Sud Kivu. Mapigano makali yaliwakutanisha wazalendo ambao wanaongozwa na Generale Ngoma Nzito. Hawa ni CPLC FAB. Kundi hili ndilo hiyo ndiyo jina kabisa ya kundi hii. Wazalendo hawa ambao walikuja kupigana na AFC M23 siku ya jana tangu majira ya 6h walipigana village de Rugezi, hapa ni ho Plateau de Fizi. Wazalendo walikuja kupigana na M23 Rugezi kabisa ikaendelea kukua en controle na wazalendo baada ya mapigano haya. Ataki ambayo ilifanywa na wazalendo Rugezi iko eneo kabambi ambayo wazalendo wako ndani, pia kote zingine zinakuwa ndani hawa wa AFC M23 na Twirwaneho. Kwa hivyo walikuja kulancer attaque zidi ya position za AFC M23 Twirwaneho aux alentours de Rugezi ili kuitimua hapo kabisa, wabaki ndani ya Rugezi wakiwa hakuna tena adui karibu nao. Ndiyo maana atake hii kabisa walifanya zidi ya position za Twirwaneho AFC M23, na huyu Generali Ngoma Nzito ambaye anaongoza kikundi hiki cha wazalendo alikuja kabisa kutoa wito kwa wakaji huko kukuwa makini wakati wa vita ambavyo wanavifanya dhidi ya AFC M23. Wakati kuna operation wasije wakatoka ndani ya vijiji vyao kuelekea ndani ya mashamba au kokote ifo, wanabaki hapo wakati operation zinaendelea, watapewa kabisa tena ruksa nyuma ya operation ama baada ya kumaliza operation hizi za kufukuza AFC M23 karibu na Rugezi. Habari zetu zinaendelea Sud Kivu, plutôt Nord Kivu, kote ya Rutshuru village kama Kinyankuku kulikuwa mapigano makali. Hii iko mgroupement de Bukombo, chefferie de Bwito. Wakaji kabisa ambao wanaishi ndani ya vijiji hivi Kinyankuku, Bunkuba, Ebunyere walikuja kukutana na hatari. AFC M23 ambayo ilianzisha atake dhidi ya pozisio za wazalendo ndani ya maeneo haya. Wazalendo walipigana nayo, ila wakati wa atake yao walikuja wakifanya wakirusha maroket ambapo nyumba kabisa kadhaa zilikuja kuharibiwa na kuchoma moto kutokana na kulipuliwa na vilipuzi. Wakati wa vita hii ya AFC M23 ilikuja ikirusha mabombe dhidi ya raia. Wakaji walikuja pia kupoteza maisha yao. Wakaji walikuja kupoteza maisha yao wakati wa mapigano haya. AFC M23 haijali kabisa wakaji ndani ya ataki ambazo inazifanya dhidi ya wazalendo. Vijiji hivi ambavyo kwa sasa vinamilikiwa na wazalendo baada ya vita kali ya siku yote, AFC M23 ilikuwa repoussé mpaka Bukombo Centre, ndipo ambapo ilikuja kufikishwa. Wazalendo ambao walikuwa ndani ya maeneo haya ni CMC ambao wanaongozwa na Generale Domi, wanaendelea kubaki na kontrole ya maeneo haya, wakitoa wito kwa wakaji kabisa ya kwamba vita vinaendelea, AFC M23 inaendesha operation zao. Kwa hivyo ni wakati kabisa wa kuungana ili Kuzuia adui asije akakamata maeneo haya ya wazalendo, ambapo ni hatari kwa wakati kupoteza plutôt kuingia tena ndani ya maeneo ama kuongozwa na AFC M23. Tuingie kuhusu wanajeshi 2000. Hawa ni wanajeshi ambao ni wa Garde Républicaine wa Congo, walikuja kuingia ndani ya ferme ya Kashamata. Hii ni ferme ya ancien president Joseph Kabila. Hapa waliingia kabisa wakiwa ndani ya jipe zao wanajeshi 2000. Hii operation ambayo ilifanyika huko mpaka kwa sasa hakuna taarifa zozote kuhusu hii operation, ila wanajeshi walifika huko na wakabaki ndani ya ferme hii bila kutoka hapo. Operation kabisa ambayo wanaiendesha hawaja, Kinshasa ijatangaza ni nini, ila wanajeshi hawa wengi walionekana wakiingia ndani, wakielekea ndani ya ferme Kashamata. Hii ni ya ancien president Joseph Kabila. Tuendelee na habari zetu. Habari zetu zinaendelea kabisa. Ministre congolais de la Sante alikuja kutangaza ya kwamba viongozi wa AFC M23 wote kabisa wana tatizo wote. Alisema ya kwamba wako na magonjwa ya kiakili ama ya kimafikiri. Ndugu zangu, hawa viongozi wa AFC M23 ambao ministre congolais aliwatukana, nao walikuja kusema ya kwamba huyu ministre de sante ambaye kabisa anawatukana kiasi hiki, anaona ya kwamba hawawezi wakafanya kazi ya kumaliza tatizo ambayo iko Mkongo. Kutukana ndiyo kitu ambacho wanatia mbele. Huyu alisema ya kwamba ministre de sante alisema ya kwamba hawa wa viongozi wa AFC M23 ambao wako ndani ya maeneo tofauti, ila kabisa kolera inaendelea kukua hapo, hawana kabisa akili. Hiyo ndiyo neno ambayo alitumikisha. Mbonimpa Ben cadre huyu wa AFC M23 alikuja kusema ya kwamba kuwatukana hivi ni ya kwamba kabisa wanaendelea kushindwa ndani ya vita vya leo, yani Kinshasa inashindwa, ndiyo maana inaendelea kuwatukana. Tunaendelea na habari zetu, tuingie nje ya nchi ya Kongo ambapo nani Presida Donald Trump, huyu ni presida wa Etats-Unis d'Amerique, alikuja kupana 50 jours, 50 jours kwa Presida Putin ili awe deja amesimamisha vita, ultimatum ama yes ya 50 jours, ultimatum ya 50 jours ya kuwa kabisa anasimamisha vita ndani ya Ukraine, kama si hivyo kabisa atakuja kuamua vitu vingine. Yule ni Trump ambaye alitangaza hiyo. Baada ya tangazo hiyo, China ilikuja kusema ya kwamba njia ya kumaliza vita ndani ya Ukraine ni njia moja tena peke ambayo ilikuwa ya maongezi ndani ya Pekin. Hapo ndipo kulikuwa kabisa solution ya vita hivi ni solution ambayo ilikuwa kabisa ya diplomasi. Hakuna njia ya vita ambayo itamaliza tatizo hiyo ya vita ambayo iko mu Ukraine. Merci beaucoup. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye nilikuwa nikiwapa asubuhi za habari za asubuhi ya leo. Ni waombe kujiabonner. Merci beaucoup.
Kumekuwa na maandamano ya